Haleluya mkutano. Haleluya mkutano. Mikutano ya kaya na familia Cheraburo 2024. Iache Biblia iseme. Yesu atawale. Niwakaribishe katika ibada ya leo. Jisikie kana kwamba uko mbele za baba yako, baba anayekujali, baba anayekupenda, baba anayekuthamini, ambaye anatamani kuitua mizigo ulio nayo. Jisikie amani, jisikie furaha, hisi uwepo wake katika ibada ya leo. Niwasihi kwa namna ya pekee tushiriki pamoja ibada ya leo, baada ya furaha ambayo Bwana ametupatia leo. Malaika watakatifu wako katika maeneo haya, katika mikutano yetu hii. Naam, basi ni wasihi kwa unyenyekevu, tunapoanza ibada yetu tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu, asante kwa kutupatia nafasi ya kuja kukuabudu asubuhi ya leo. Kwa namna pekee Baba, tunasihi uwepo wako katika mikutano hii. Jitukuze ndani ya kusanyiko hili, jitwalie utukufu. Baada ya neno hili kufunuliwa masikioni mwetu, litusogeze karibu yako. Tunaomba kwa jina lako Yesu, amina. Somaji, twende pamoja kitabu cha Mathayo. Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kama umefika Mathayo, nenda aya ya 31, tasoma mpaka 32. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 aya ya 31 na 32. Neno la Bwana linasema,
kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Asante sana. Kitabu cha Marko sura ya 3. Kitabu cha Marko sura ya 3, soma zile aya za 28 na 29.
Marko sura 3 fungu la 28 na 29, neno la Mungu linasema, amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele.
Lakini kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 aya 16 na aya 17.
Naam, neno la Mungu linasema, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
Dhambi ya mauti ambayo inatamkwa. Somo letu linasema dhambi isiyosamehewa. Dhambi isiyosamehewa. Ni dhambi gani hii? Kwa mujibu wa maandiko ambayo tumeyasoma, aya ambazo tumezisoma katika Mathayo, Marko na Yohana, wote wametaja dhambi ambayo haisamehewi, kwamba dhambi zote ambazo watatenda wanadamu watasamehewa, zote ambazo zitatendwa na wanadamu zitasamehewa, lakini eti ipo dhambi isiyofanyeje? Isiyosamehewa. Hapa duniani haisamehewi, katika mbingu haisamehewi, kama hata ungeshuka kuzimuni chini ya dunia, dhambi isiyosamehewa. Ni dhambi gani hiyo? Kwamba kufuru zote ambazo binadamu wangetenda, wangefanya, wangetenda, wangesamehewa, lakini ipo dhambi isiyosamehewa. Kuna kufuru nyingi duniani eti. Watu katika imani mbalimbali katika dunia hii, ngoja nikupitishe kidogo. Kuna Imani inaamini kwamba Mariamu ambaye mpaka hivi anaitwa Bikira Maria, wangapi waliwahi kumsikia? Wanaamini hivi kwamba huyu Mariamu ambaye alimzaa Yesu, sikilize vizuri, kuna sikukuu ya yeye kupalizwa mbinguni. Alifufuka lini sasa sijui, ila ni imani. Akapalizwa wapi? Baada ya kupalizwa mbinguni, hakubaki tu anashangaa shangaa mbinguni, ilienda mbali. Kuna sikukuu ya kufanywa kuwa malkia wa mbingu. Hivi malkia ni unapotaja malkia, si kuna mfalme pembeni?
Ni mke wa mfalme.
Ni mke wa mfalme. Kwa hiyo malkia akifanywa kuwa malkia wa mbingu, mfalme wa mbinguni ni nani? Mfalme wa mbinguni ni nani?
Mungu.
Ambaye alifanyika mwili. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme ni nani? Halafu Mariamu ni nani?
Malkia.
Unajifunza kitu gani?
Mume na mke.
Yaani mpaka unashindwa kutamka. Hiyo ni imani. Hizo nazo ni kufuru. Lakini pamoja na kufuru hizo, watu watendayo hayo wakiomba msamaha watasamehewa. Yaani wakiungama, wakitubu, baada ya kuambiwa maneno mnayoyatamka ni kufuru, watasamehewa. Lakini ipo dhambi isiyosamehewa. Kwamba maneno yote ambayo wanaweza wakanena juu ya mwana kwa kutamka maneno kama hayo ambayo mimi naogopa kusema, watasamehewa ikiwa wataomba kusamehewa. Ipo dhambi isiyosamehewa. Somo linasema dhambi isiyosamehewa. Dhambi gani hiyo? Ambayo kufuru zote binadamu wanazoweza kutenda kwa habari ya mwana watasamehewa, lakini eti atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Mbinguni hakuna msamaha, duniani hakuna msamaha, na hata ulimwengu ujao hatasamehewa. Dhambi isiyosamehewa. Lakini dhambi ni kitu gani? Hivi kuna mtu ambaye hajui dhambi? Eti katika ulimwengu wa leo kuna mtu asiyejua dhambi? Dhambi, dhambi, dhambi. Kawa natafuta neno dhambi, nafahamu dhambi vizuri. Katika Agano la Kale kwa lugha ya Kiebrania dhambi ilitamkwa kwa namna tofauti tofauti. Maneno machache ambayo yametaja dhambi. Katika dhambi ilitamkwa kama hivi. Walitamka kwamba dhambi ni hatati, ikimaanishwa kushindwa kufikia lengo, kukosea shabaha. Lakini pia ikatamkwa kama pesha, yenye maana ya uasi, uasi wa makusudi, kushindwa kutii kabisa mamlaka ambayo iko juu yako, kuiasi sheria. Lakini pia imetamkwa kama lesha, uvunjifu wa umoja, yenye maana ya uvunjifu wa umoja, kutokuwa chini ya mamlaka ya Mungu, kukataa kabisa kwa makusudi, siko tayari kumilikiwa na Mungu. Lakini pia imetajwa kama porokoa, yenye maana ya kushindwa kutii mamlaka ya Mungu, kutokuwa tayari kusikiliza maelekezo. Hiyo ni dhambi. Lakini Biblia katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 bila shaka aya ya 4, hebu soma. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema kwa habari ya dhambi. Dhambi ni nini? Kama ambavyo imetajwa, dhambi ni uasi, ndio. Soma.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Aha. Kila afanyaye dhambi afanya uasi. Aha. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa kuwa dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kukataa kwa makusudi. Dhambi ni kukiuka maelekezo. Dhambi ni kutangaza vita.
Dhidi ya, maana ukishasema uasi unatangaza vita dhidi ya. Kwa binadamu unaposema nimeasi, naam, unamwasi Mungu, yeye ambaye ana asili ya uzima, na yeye ambaye uzima wako wewe unayeishi leo, unayenitazama, uko mikononi mwake. Yani tawi linatangaza vita na shina. Unaona huo mwembe? Huo mwembe uliokaa chini yake, kivuli chake, unafurahia kivuli. Yaani fike wakati tawi moja litangaze vita na shina. Inasema mimi sina haja na wewe shina. Eti tu kwa sababu lina maembe, matunda hivi. Yaani miti mingi ya matunda, matunda mengi yanakuwa kwenye matawi, si ndio? Si yote mengi ambayo yanakuwa kwenye mashina, mengi yanakuwa kwenye matawi. Sasa shina baada ya kuwa na matunda limebeba, linafika wakati nasema sina haja na wewe shina, likajitenga. Unadhani kinachotokea ni nini? Hilo shina tawi linasema sina haja na wewe shina, likajitenga na shina. Na baada ya kujitenga, kinachofuata huenda kwa muda mfupi unaweza ukaona linapendeza, linavutia kwa dakika chache, lakini kadri saa zinavyoenda, siku zinavyosogea, utaliona likinyong'onyea, uzima ukikauka ndani yake, na baada ya hapo litakauka, na baada ya kukauka, akina mama wanaotafuta kuni watapitia hatimaye wapi?
Motoni.
Habari gani binadamu aliyejitenga na Mungu? Habari gani unapotangaza vita dhidi ya mamlaka ya Mungu? Habari gani unaposema sina haja na wewe Mungu? Uzima wako hauko katika vitu ulivyo navyo. Sikia, uhai ulio nao hauko kwenye fedha ulizo nazo. Hapana. Uhai ulio nao hauko kwenye mashamba ambayo unayamiliki. Ni zaidi ya hapo, uhai ulio nao hauko kwenye zile ng'ombe na ile mifugo ulio nayo. Uhai ulio nao, uzima ulio nao umeshikiliwa ndani ya Kristo, na ni rehema zake tu hatuangamii. Maana sisi sijui kwa kujua au bila kujua, tunatangaza vita dhidi ya muumbaji wetu. Tunamwasi kwa makusudi muumbaji wetu. Anapotupatia maelekezo tunakataa. Lakini Mungu mvumilivu anasema huyu hajui atendalo, huyu hafahamu analolitenda, anatuchukua tu hivyo tulivyo. Ndio maana tuko hai mpaka leo. Lakini ipo dhambi isiyosameheka. Ikiwa utatenda dhambi isiyosamehewa, huwezi kusamehewa. Muda utafika, hakuna namna ambavyo mbingu zitafanya, maana watenda dhambi isiyosamehewa. Ni dhambi gani hiyo? Sikiliza neno la Mungu linavyotuambia. Dhambi isiyosamehewa, dhambi isiyosameheka ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa namna gani? Nisikilize. Ni dhambi yoyote. Si dhambi ni uasi. Uasi wa nini? Sheria ya nani? Kwenye mikutano hii tulijifunza kuna sheria ngapi? Niwakumbushe, tunamalizia. Wale mliokuwepo, tuna amri ngapi za Mungu? Wawe wenda ukuwepo. Ngoja niwakumbushe. Kule mbinguni inatamliwa kama sheria moja tu. Inaitwaje? Upendo. Na ni tabia ya Mungu, ndiyo katiba ya serikali ya mbinguni. Haleluya. Lakini basi kwa sababu binadamu ametenda dhambi, akili yake imeathirika, ilipoletwa kwa binadamu, kwa sababu haelewi, ikavunjwa vunjwa kulingana na uelewa wetu. Zikapatikana amri ngapi? Mbili. Tuko sawa? Lakini zote zenye mzizi mmoja unaosema upendo. Haleluya. Bado binadamu akawa hajaelewa. Mungu kwa sababu anamfahamu huyu binadamu ameathirika, ameharibika, uelewa wake uko chini, zikavunjwa vunjwa, zikagawa.
Zikagawanywa gawanywa, zikapatikana ngapi? 10, zenye pande mbili tofauti. Upande mmoja mahusiano ya binadamu na Mungu. Naam, kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 4. Nyingine 6 zinazofuata mahusiano ya binadamu na binadamu. Ndizo amri ngapi? Aha, halafu bado hajaelewa, zikavunjwa vunjwa zaidi, tukapata kitabu kikubwa kinaitwaje? Sasa ndani ya kitabu hicho kikubwa kina maneno mawili tu. Wale watakaotii maelekezo ya Mwenyezi Mungu wana thawabu yao. Wale wanaokiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu wana thawabu yao. Kumbe tumepewa maneno mawili tu, ti, ti, ti uishi. Haleluya. Mkutano ti, asi ni maamuzi sasa. Iko hivyo tu, rahisi tu. Ti uishi, asi ufe. Na hivyo basi dhambi ni kukiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Dhambi ni kuasi hizo amri za Mwenyezi Mungu. Na sasa dhambi isiyosamehewa, dhambi isiyosamehewa ni dhambi yoyote inayodhaniwa kuwa ni nyembamba. Sikuna dhambi ndogo eh? Dhambi yoyote inayodhaniwa kwamba ni ndogo sana, kama ipo, ambayo haitaungamwa. Ngapi wanielewa sasa? Bado watu wana maswali. Yaani iko hivi, dhambi yoyote ambayo haitaungamwa, hiyo dhambi haitasamehewa. Mbinguni, duniani, kuzimuni, haitasamehewa. Dhambi yoyote ambayo haitaungamwa. Hata hivyo dhambi ni moja. Alafu mwingine ananishangaa. Sasa kama sheria ya mbinguni ni moja, unadhani dhambi ni ngapi? Kuna wingi wa madhambi. Hata kama unafika wakati unaomba, Baba nisamehe dhambi zangu kama mchanga wa bahari. Sikia, aliyesema usizini ndiye aliyesema. Aliyesema ikumbuke siku ya Sabato ndiye aliyesema usiue. Dhambi ni moja. Dhambi ni uasi, kukataa kwa maksudi maelekezo ya Mungu. Yaani ile amri ni moja. Kwa hiyo unapotenda dhambi, na hata hivyo Biblia ikasema mshahara wa dhambi ni mauti, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo dhambi yoyote ambayo haitaungamwa, hiyo dhambi haitasamehewa. Niwapitishe kidogo kwa mafungu kadhaa. Katika kitabu cha Waibrania sura ya 6. Kitabu cha Waibrania sura ya 6. Kitabu cha Waibrania sura ya ngapi nimesema?
Ya 6.
Haya, soma aya ya 4.
Aya ya 4 inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru.
Aha, nenda maka ya fungu la 6.
Na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo.
Sawa sawa.
Wakaanguka baada ya hayo.
Wakaanguka baada ya hayo.
Haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri.
Kwamba wale ambao tuko kanisani tumesikia neno, tumehubiriwa, tukalikubali na tukamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, halafu ikaenda tukasema na viacha, ukaasi baada ya hapo, ukatangaza vita baada ya hapo kwamba hakuna namna tena ya kukufanya tena urejee katika mahusiano. Haitoshi. Waibrania 10, Waibrania 10, nenda fungu la 26.
10 26 anasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi,
Fungu la 26, Waibrania 10. Kama tukifanya dhambi kwa makusudi,
baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli,
baada ya kuwa tumepokea ukweli na ujuzi wa ile kweli, hakuna dhabihu tena kwa ajili ya dhambi.
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi,
Endelea.
bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma,
Mfano anasema mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma. Kwa nini?
Kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Halafu
Mwaonaje? Hakimpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu
haimpasi adhabu iliyo kubwa zaidi mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu
na kuhesabu damu ya agano aliyoitakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kufanyia jeuri Roho wa neema?
kwayo? Sasa sikiliza, kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumfanyia jeuri roho wa nini?
Wa neema.
Roho wa upendeleo, roho wa neema, kwamba hakuna dhabihu. Wenda hujanielewa. Ninarudia tena. Dhambi isiyosameheka ni dhambi yoyote ambayo haitaungamwa. Wale ambao tumesikia habari za dhambi, tumehubiriwa neno zuri la Kristo na tukasikia na tukaamini, na sasa tukajitoa, tumo ndani ya kanisa. Ikafika wakati mtu akakaila akasema sivitaki tena, akaasi. Maelezo anasema ni vigumu kumrejesha mtu huyo. Na wakati mwingine unapomwendea anasema nini unaloniambia ambalo sijui? Lakini hiyo haitoshi. Maelezo ya jumla anasema wale ambao wametenda dhambi isiyosameheka ni wale ambao kwa makusudi kabisa wameamua kufanya jeuri dhidi ya Roho Mtakatifu. Kwa namna gani? Roho Mtakatifu ndiye anayekata tamaa kabisa kwa muda, yani huvumilia hatua ya mwisho kabisa. Yani binadamu tunaweza tukakata tamaa, tukamkatia tamaa mtu fulani, lakini Roho Mtakatifu hakati tamaa. Ikafika wakati ambapo Roho wa kweli akakuhama, hakuna dhabihu. Ina maana gani? Iko hivi. Ni kweli kabisa unatenda dhambi. Si unazijua dhambi zako? Una kiburi sijui, ni mchawi sielewi, unazini unajua, kila mmoja anajua, maana nafsi yako ni shahidi kwa dhambi unazozitenda. Unajua. Maonyo yanatolewa, unabaki na kaidi. Maelekezo yanatolewa, unabaki yule yule. Na wakati mwingine unasema wanaoniwafanya. Yaani unakuwa na maneno ambayo yanakufanya unajidefense, unajilinda katika dhambi yako kwa sura hiyo. Maki nafika wazee wa kanisa wanakata tamaa kuja kukutembelea. Mashemasi ndio usiseme. Binadamu anafika wakati anafanyeje? Anashindwa kuja, lakini bado Roho wa neema anaendelea kusi ndani ya moyo. Najua ninyi mlioko hapa hakuna hata mmoja ambaye ameshatenda dhambi isiyosameheka. Hata kama unahisi kana kwamba una dhambi nyingi, sikia, Roho wa neema anaendelea kukukumbusha. Si unakumbuka siku ile unaingia kwenye kile kichaka? Si unakumbuka? Siku ile ambapo ulibeba yule mke wa mwingine, si unakumbuka? Dhamiri yako ilivyokuwa inakwambia hiyo ni dhambi, si unakumbuka? Yaani kama unatenda dhambi, bado dhamiri inakwambia unachokifanya ni kosa, bado Roho anashughulika na wewe. Na hujui ni kwa muda gani ataenda kushughulika na wewe. Yaani unavyoenda kutenda, Roho anakusadikisha, Roho anakuthibitishia kwamba unavyovitenda si sahihi mbele za Mungu. Utakufa, utapotea. Unasikia usadikisho ndani ya moyo, lakini unaendelea kufanya ujeuri. Unamfanyia jeuri Roho wa neema. Saa itakuja, kama itafika wakati huyo Roho akuhame, huo usadikisho usiwepo tena ndani ya moyo, ndipo utakuwa umetenda dhambi ambayo hakuna namna ya kuisamehe, maana hutaungama, hutaikiri, utaing'ang'ania mpaka itakuwa. Na kama bado unasikia usadikisho wa dhambi ndani ya moyo wako, ni nafasi yako ya kuokolewa, ni nafasi yako ya kuiacha, ni nafasi yako ya kuitaja mbele za Mungu, kuisalimisha, maana saa yaja ambapo huo usadikisho hutausikia. Na kama itafika wakati usisikie usadikisho, unajisikia mkavu, unatenda dhambi naona ni kawaida, unavunja sabato naona ni haleluya, unachukua mke wa mtu naona hamna shida, unaua unaona ni haleluya tu, unatenda kwenye shimo ambalo halina matumaini. Ndugu zangu, ni muda huu Ni saa hii ambapo neema ya Kristo ingali inaita, ingali inasihi, bado anaita wanaume na wanawake. Muda wa uvumilivu bado upo. Ni wakati wa kujitoa kwa Kristo. Ni wakati wa kujisalimisha. Sina haja ya kutaja dhambi fulani fulani, unajua, unaelewa, unatambua dhambi ambayo unayo, unaijua. Kila ambacho ni tatizo katika maisha yako, kinachovunja mahusiano yako kati ya Kristo na wewe, unakijua. Wazee wamehubiri juu ya hilo, wamekutembelea, unajua. Wengine ni wakaidi katika matoleo yao, ni wakaidi, wanasadikishwa kwamba unaiba, lakini bado moyo unakuwa mgumu. Itafika muda ambapo huyo roho msadikishaji atakutoka. Hapo utakuwa unatembelea mstari mwekundu. Ndiyo maana Biblia inatuambia mtu ambaye anafika wakati nafsi yake anakufa ingawa anatembea. Hawa ni watu ambao roho wa neema alishawahama. Na huwezi ukasema ni fulani au ni fulani. Ni Roho Mtakatifu, ni Mungu mwenyewe anayejua ni nani. Sisi binadamu hatuwezi tukajua. Hata wale ambao unadhani ni wadhambi sana, bado inafika wakati Mungu anasadikisha, bado Roho anawashughulikia, bado malaika wanawalinda. Maana anasema ni rehema za Mungu tu hatuangamii pamoja na maovu yetu. Bwana anataka tuyasalimishe maisha yetu. Anatupatia tahadhari kila kunapokucha, anatupatia maonyo kila kunapokucha. Ndiyo maana ya milipuko ya mikutano kama hii, ndiyo maana ya mahubiri kila upande, ni kuwa wabaki wamekaidi. Usishangae ukipotea, maana ni wakati huu ambapo dhambi zetu zinapaswa kusalimishwa. Sikosi kuisoma ile ahadi ya Kristo ambayo Yesu alisema katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza lile fungu la kwanza mwisho hapo. Anaita wanaume na wanawake, anasema, hebu lisome tunapomalizia.
Isaya sura ya kwanza fungu la 18.
Naam, na la 19.
La 19 nasema,
Kama theluji,
zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Zitakuwa kama sufu.
Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii,
mtakula mema ya nchi.
Tii uishi. Asi ni nafasi yako. Ni wakati wa kutafakari. Yule mwimbaji wa namba 116, yeye anasema hata kama ningepewa hekima yote, ningepewa kila kitu, haitoshi. Anatamani moyo uwe safi mbele za Mungu. Anasema, Bwana, ninataka hili kwa kuwa nimechafuka, utakavyo ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Namba 16. Hebu uimba kwa kutafakari ule wimbo. Bwana, ninataka hili.
Ninataka hili kwa kuwa
nimechafuka kwa maji au kwa moto, unisafishe kabisa, Iwe ombi lako kusihi, Bwana nisafishe.
Nje kwa
Kama ni kusudi lako, unajua mapungufu yako, unajua hitaji lako, ni wapi ambapo umekosea, ni dhambi gani ambayo umeibembeleza, imekuwa kipenzi chako. Saa imefika ujisalimishe kwa Kristo. Waweza kusimama sasa, waweza kusimama mchana wa leo.
hekima Itakuwa
Kama ningepewa hekima yote, beti la pili. Hebu acha kwanza, liache kwanza, tafakari. Mwimbaji anasema kama ningepewa mali zote za dunia, kama ningepata elimu zote za ulimwengu, kama ningepata hekima na ujuzi wa kila namna duniani, haitoshi, haifai. Moyo safi ni bora kwangu, ni bora kwangu. Je, naweza kwa ombi lako la mchana wa leo kutamani dhambi ife kwako?
Hekima za dunia si lolote. Hebu imbe beti ya pili. Wakati naimba sasa, kama ni kusudi lako unasogea tunapoenda kuomba.
Kupewa
Hekima yote itakuwa tunuku kubwa, lakini moyo safi ni bora kwangu, bora kwangu. Hebu jichambue, jifunue kama kitabu mbele za Mungu. Jifunue, yeye anayesoma mioyo. Hebu jifunue mbele zake, asome moyo wako. Unapobainishiwa uovu mahali fulani, hebu sogea sasa uje.
Ili
Sogea ili Bwana tusafishe.
ife
Dhambi ife kwangu, ife kwangu.
kwangu
Unisafishe Mwokozi.
mpaka
Kama moyoni safi siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi ndani na nje kwa moto utakavyo ili dhambi. Wale ambao wanahisi wanapungua mbele za Mungu, wanapojipima kwa Kristo, wanaona wamepungua, wanaona kuna dhambi na wasinga, hao wasogee, wasogee. Wanaohitaji msaada wa Kristo, sogea mbele tuombe pamoja. Unajua Yesu yuko tayari kusafisha, yuko tayari kutakasa, yuko tayari kuosha. Lakini je, kwa nini unabaki na dhambi hiyo? Itakuwa mtu wa Mungu. Sogea, sogea, jisalimishe, jisalimishe. Mwambie Yesu, osha moyo wangu. Unapopita ukiwatakasa wengine, mimi nami usinipite. Unapopita ukiosha, ukisamehe dhambi za watu, usinipite Yesu. Ni Yesu huyu anayeweza kutakasa dhambi. Hata kama pengine ulikuwa umerudi nyuma, umesali kwa muda mrefu, lakini kafika wakati ukakata tamaa, ukarudi nyuma, nafasi ni yako sasa, waweza kurejea nyumbani. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake akasema, nitakwenda kwa baba yangu, nimwambie tu nimekosa juu ya mbingu. Sasa sistahili hata kuitwa mwana wako, nifanye tu kwa mtumwa, ili mradi tu niko nyumbani mwa baba. Unaweza ukaja sasa, rudi nyumbani. Wale ambao pengine mlikuwa mmepeleza mahali fulani, umerudi nyuma, hebu sogea hapa. Pasa washike mikono watu hao. Sogea hapa. Sogea. Mwambie Yesu, osha moyo wangu. Lakini nitatoa wito wa pili. Leo tutakuwa na ubatizo mkubwa. Kuna watu wanasema haitoshi, tunataka kutangaza kwamba sisi tunazaliwa kama watoto wa Mungu kwa njia ya ubatizo. Hao nao msogee hapa. Sogeeni hapa. Sogea hapa. Njooni msogee hapa. Sogea. Yatoe maisha yako kwa Kristo. Wazee wa kanisa, pokea watu hao. Shika mkono. Maana ni ujasiri. Kuyatoa maisha kwa Kristo ni ujasiri. Njoni. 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 Sogea mama, dada sogea. Ni zamu yako. Ni wakati wa kujisalimisha. Ni wakati wa kuyatoa maisha yetu kwa Yesu. Hapana kuchelewa. Hujui kesho itakuwaje. Yasalimishe maisha yako. Kama uko mbali, sogea. Sogea. Mungu awabariki kina mama. Mungu awabariki akina baba. Watoto sogeeni mbele kidogo, nyuma kidogo. Sogea, sogea nyuma. Wengine mnaweza mkapanda hata hapa juu, hapo nyuma hapo mnaweza mkapanda. Njoni. Njoni. Yatoweni maisha yenu kwa Yesu maadamu ni mchana. Unajua usiku waja ambapo sauti za kusihi, hata yule Roho Mtakatifu anayesadikisha ndani ya moyo hutamsikia. Na kama ni hivyo, kwa nini sasa usiyatoe maisha yako kwa Yesu? Njoo. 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 Mungu awabariki. Je, kuna mwingine ambaye yuko huko mbali anaisikia Sauti huu au yuko ndani ya mikutano yetu bado anahisi Roho anafanya kazi ya kusadiki. Hebu sipingane na huyo roho, njoo. Unajua ndani ya moyo inafika wakati kunakuwa na ukinzani. Hivyo tunajisikia ukinzani. Roho moja inakwambia usiende, roho nyingine inakwambia nenda. Hiyo roho inayokwambia usiende ni ya shetani. Yeye lengo lake ni kukuangamiza. Sasa nafasi ingalipo, hebu njoo. Huyo roho anayesihi, anayekwambia jitoe mbele, ni yule roho wa neema. Sasa usimfanyie jeuri. Unapomfanyia jeuri, unapiga hatua kwenda kwenye dhambi isiyosameheka. Njoo. Madamu ni mchana, bado mlango uko wazi, bado mikono ya Kristo imenyoshwa. Aliyekufa kwa ajili yako bado anasihi, bado anaita, njoo. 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 Punga mkono tu hata uliko huko usogee. Mungu akubariki. Lakini kuna watu ambao pengine wamejeruhiwa wakaugua au wanauguza. Huyu Yesu tunayemuomba hapa, tunayemhubiri hapa, anatosha kumaliza tabu ambazo zimekusumbua. Anatosha. Kama unahisi kuna jambo fulani ambalo unataka kumwambia Yesu mchana wa leo, ni mchana ambao anaenda kufungua tabu na shida ulizo nazo. Njoo pia na wewe. Wewe utasimama hapa pembeni hapa. Kama yupo wa namna hiyo ambaye anasema nina shida fulani ambayo imenisumbua kwa muda mrefu na sasa nahitaji Yesu afanye kitu katika maisha yangu, njoo simama tu pale, Bwana atafanya kitu. Simama hapo hapo pembeni. Ni nyumba sijui, ni magonjwa sielewi, au ni lolote unalohisi kwamba Bwana akusaidie, akufungue mchana wa leo. Hebu yatoe maisha yako, mupatie Yesu nafasi ndani ya moyo wako. Wenda kinaweza kuwa kisababu kinachokufanya hata Ukristo wako uchechemee, Ukristo wako uonekane kama hausogei, Ukristo wako unaingia kwenye utata, unahisi ukata tamaa. Bado Yesu anaita, bado Yesu anasihi, mwanangu njoo. Ni mchana wa kufunguliwa, ni mchana wa kuwekwa huru, ni mchana wa kutangaza uponyaji. Mchana wa leo ni mchana wa kutangaza msamaha mbele za Mungu. Yuko tayari kutakasa. Tunakungoja wewe sasa tunapoenda kuomba. Mungu awabariki akina mama, Mungu awabariki akina baba. Yatoe maisha yako kwa Yesu leo. Tutaenda kuomba sasa kwa ujumla. Tutaenda kuomba. Pastor, karibu kwa ombi. Karibu kwa ombi.
Namisha uso wako tuombe. Baba, ni muda mwingine watoto wako tumesoma neno lako, tumesikia na sasa tumetembea mbele tukidhihirisha ya kuwa tumejipeleleza tukagundua tumepungua. Hivyo tunaomba damu yako Yesu iliyomwaga pale msalabani ituoshe na uchafu na dhambi za kila namna. Tazama makundi haya, wapo watoto wako wamejitoa kwako wakihitaji kuzaliwa mara ya pili. Mchana wa leo, ombi langu Yesu, uwabatize sasa kwa Roho yako Mtakatifu. Lakini Baba, lipo kundi ambao wengine tuna ndugu zetu ni wagonjwa, wengine familia zetu zimefarakana, ndoa zetu zinasababisha jina lako linatukanwa, na wengine tuko katika mashaka, wengine ni wagonjwa, tunayo magonjwa binafsi. Tukisumbuliwa presha, tukisumbuliwa madonda ya tumbo, tunasumbuliwa, wakati mwingine tunakiri kusema tumelogwa. Yesu, wewe uponyaye, tumeleta mizigo hii kwako. Timiza ahadi yako. Ulisema tukija kwako na mizigo utatupumzisha. Mchana wa leo ombi hili liwe kwa kila mmoja kuleta faraja na pumziko la pekee. Kila mtu aliyekata tamaa katika magonjwa alionayo akapate faraja. Aliyekata tamaa Juu ya familia yake. Baba wa mbinguni, kila mwanafamilia, familia iliyotawanyika, kwa kila mwanafamilia, iwe ni mtoto au ni mke, mchana wa leo tufikishe mahala ambapo tunafikiria toba. Tutakuwa na faida gani hata tusipowasamehe ndugu zetu na kurudi kwenye barabara la umoja? Oh Yesu, hili nalo tunaliweka kwako. Watumishi wako tutafurahi kuona unatufungua na kutembea sawasawa na mapenzi yako. Mchana wa leo matukio haya makubwa yanapoenda kutokea, wapo wengine wanatufuatilia wakiwa mbali, na wengine wakiwa ni wagonjwa kabisa, na wengine wana ndugu zao wagonjwa mikoa mbalimbali wanaotufuatilia katika vyombo vya habari. Baba wa mbinguni, hao nao uwasikie. Muujiza huu usiwapite. Na kwa sababu umekubali, tunaacha sasa mapenzi yako yatimizwe. Endelea kuruhusu hali ya hewa, kuiruhusu mikutano inayoendeshwa leo mahala ambapo hakuna kivuli. Watumishi wako endelea kujifunza ukuu wako katika amani. Ninaomba kwa jina lako Yesu, amen.
Amen.